Kazi ulionipa mimi nimeimaliza. Ila katika uchunguzi wangu wa Association Generation nimegundua mumeo anatoka na mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Na habari nilizozipata mapenzi yao hawajaanza leo wala jana. Toka mwanafunzi yupo chekechea mumeo anamsalandia.
Hii Kipara. Huyu mume wangu anatia aibu eh? Yaani mimi nikajua anatembea na yule ngubula, kumbe ni mwanafunzi jamani.
Sio anatia aibu, anakutia aibu kwa sababu wewe ndiyo mkewe. Na kijiji kizima hapa wanakuongelea vibaya wewe. Wanasema oh, sijui mumewe tusimlaumu, anaweza kuwa kuna vitu apewi, atimiziwi. Kwa hiyo labda kuna vitu haumtimizii kama wanakijiji wanavyosema. Ndio maana anakusaliti, anakuchiti.
Yaani Kipara, mume wangu hakuna kitu anakosa. Nampa kila kitu, na pesa nampa. Wakati mwingine anakaa ndani, mimi ndo naifanya kazi. Eh? Anataka nimpe nini?
Unampa kila kitu kweli? Achana na hizo pesa. Kuna hiki kila kitu. Hawa watoto wa 2000 wamepagawa. Wao hawajali mwili wao, wanatoa kila kitu kile ili mradi maisha yao yaende. Sasa wewe utasema unampa kila kitu alafu umpi, itakukosti. Itakukosti. Inabidi kama hicho kila kitu kweli basi umpe ili mradi mumeo akae katika mstari.
Lakini hizo ni tabia zake tu mbaya.
Sio tabia mbaya, vitu vya kujiongeza. Nyinyi enzi hizo mnasoma majibu moja unashuka katika karatasi nzima mpaka chini. Wao wanachagua ABCD. Na tena katika mitihani yao sana sana wanapiga ana do kajambila plasto shuzi unanuka maji ya moto. Hilo hilo ndio jibu anajaza pale. Akienda kule anakosa anachezea bakora. Mimi nilikuwepo.
Haya, baadaye basi nitakupa fidia yako.
Mimi sitaki fidia wala fidiri. Kama kuna umbea mwingine nipe nikafanye kazi. Maana mimi nikifanya umbea tu na enjoy.
Sawa.
Uzingatie hapo kwenye kila kitu. Kitu mama, kitu, kitu, kuna kitu kimoja mwenzenu sitokitaja, kicho kinu, kitu, kila kitu umpe.
Homa zimejaa. Awe Moji, amsalimie bosi kubwa Chibu.
Mambo.
Poa. Na mimi mpenzi wangu. Mbona umechelewa sana?
Hata hivyo nimetoroka tu, simu hata nilivyovaa hivi, hata begi sina.
Namshukuru Mungu sana. Yaani nimepata mpenzi ananijali, ananipenda mimi kuliko hata masomo yake.
Nakupenda kweli, ndio maana nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako.
Nalijua hilo.
Ehe, vipi kuhusiana na ile siku? Maana mkeo alivyokuja kwa jazba, hivi ilikuwaje?
Unaizungumzia ile siku? Kiukweli aliongea. Tena aliongea wakati tunakula. Sasa akaanza maneno yake, si yule ni nani? Wewe kwa nini unakaa pale na mwanafunzi? Sio nini? Mimi nikamtuliza, nikamwambia, "Eh, tulia. Tena ukizidi kuniongelea maneno yako nitakupa mbata hilo kofi jipya." Mwenyewe nikamwona katulia. Si unajua ananipenda sana. Kwa hiyo kaona akiongea sana, mimi nitamwacha.
Kumbe nakuogopa eh?
Ananiogopa sana. Lakini mpenzi, vipi kuhusu swala letu la wewe kutoa mimba?
Lakini mpenzi wangu, si nishakwambia mimi nipo tayari kwa lolote, lakini sio kutoa hii mimba.
Hakuna hatari yoyote ambayo itakutokea. Kwa sasa hivi sina pesa, ila najitahidi kuitafuta ili tukaitoe hiyo mimba. Si unajua tena mke wangu amehisi kitu kati yetu sisi wawili. Kwa hiyo naogopa kukuletea matatizo wewe pamoja na mimi.
Ila mimi sihitaji kuitoa. Ila nitakufikiria basi mpenzi wangu.
Ndio maana nakupendaga sana mpenzi wangu. Unajua hapo sasa ndio inanifanya mimi nikupende zaidi zaidi ya vile unavyoona wewe. Kwa kuwa Hewa.
Haya mpenzi wangu, basi mimi ngoja niwahi.
Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana. Naitwa Madam Abigail, ni mwalimu wa nidhamu katika shule anayosoma mtoto wako Mazonge. Lengo la kuja hapa nyumbani kwako ni kuweza kujua binti yako Mazonge kwa nini hafiki shuleni. Kwa sababu nimepewa malalamiko na mwalimu wake wa darasa kwamba hahudhurii masomo. Sasa basi, mimi kama mwalimu wa nidhamu nikaona sio kweli. Nikaona nije nyumbani kwako ili niweze kujua ni kitu gani mwanao anayopitia. Huenda kuna changamoto au kazi mnampatia mtoto asiweze kufika shuleni.
Asante sana mwalimu. Pia naomba niendelee kukushukuru na karibu sana kwa kunitembelea nyumbani kwangu. Kuhusu changamoto kwa Mazonge, kikweli binti yangu hana changamoto yoyote, na kila siku amekuwa ni mtu wa kuondoka asubuhi na kurudi muda wanaotoka na wanafunzi wenzie shule. Na mimi kama mzazi kila siku natambua uwepo wa mwanangu kuwepo shuleni. Kwa unavyokuja kuniambia kwamba Mazonge hafiki shule, kwangu inakuwa ni kitu kipya na ni cha ajabu sana. Siwezi kuelewa.
Unajua mzazi, hapa tunaongea ni kama wazazi sasa. Kwa sababu kama jambo linatokea kwa mtoto wa kike, huwezi jua labda ni kitu gani ambacho kinachomkumba. Laiti kama anatoka nyumbani anaaga anaenda shuleni, lakini shuleni hafiki. Unadhani labda kuna kitu gani kinachoendelea hapa kati?
Sawa mwalimu, naendelea kukushukuru kwa hicho ulichokifanya. Na mimi kama mzazi nitajaribu kukaa na binti yangu chini niweze kumuuliza ni kipi anachokumbana nacho mpaka yeye inamfikia hatua ya kutokufika shule, na kuhakikishia hilo.
Sawa. Ila nakukumbusha tu kama mzazi, jaribu kuongea na binti yako, kwa sababu kesho atakuja kukuletea shida. Leo hafiki shuleni, huenda kesho katokea tatizo kubwa zaidi ya hili, ukaja ukaletewa polisi hapa nyumbani kwako na ukashangaa. Sina ukaaji mimi, acha nikuache.
Tibu mpenzi wangu, mwanaume wangu ulijali kuliko wote. Hivi unajua kama una bahati sana,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu wanaume wote hapa kijijini huwa nawauzia, lakini kwa sababu ni mpenzi wangu, ni mwanaume wangu ambao nakujali, naamua kukupa bure. Na sio tu kukupa bure, na kuacha nachagua pale unapopataka wewe. Na pia nikukumbushe kitu mwanaume wangu, siku ukinikosea, ukinikwaza, nikikasirika juu yako, unajua unatakiwa kufanya nini nikusamehe? Inabidi unilipe ndo nitakapokusamehe.
Sikiliza nikwambie, duka la nyumbani halina madeni. Kwa hiyo ni ngumu sana wewe mimi kunidai.
Ae, ae, ae. Ae, ae, ae.
Mshauri, kuna shida.
Shida gani hiyo? Hebu kwanza, hebu tuliza kwanza hiyo pressure mwana, sawa? Ah, niambie shida nini?
Wakati naenda kisimani nimekuta amekufa kule polini.
Ngilini amekufa?
Nilisogea karibu kabisa, nikakuta amejinyonga na mtandio.
Sasa sikiliza, nisikilize. Tuliza pressure, sawa? Hili jambo enda kwa mwenyekiti. Uenda nyumbani katulie hivyo hivyo, sawa? Sawa mwana. Haya, baadaye.
Huo ugali utakutosha?
Nimeshashiba hata hivyo.
Sasa Mazonge, nataka nikuulize kitu.
Kitu kipi iko mama?
Hivi unavyotokaga hapa unapitiaga wapi? Na vipi? Unafikaga shule kweli?
Mama, kama unavyonifahamu, saa 12 nadamka asubuhi. Navyojihimu kwenda shule. Nisifike shule kweli? Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Sasa kuna mwalimu wako hapa wa nidhamu amekuja. Ameleta malalamiko kwamba wewe huingii shule na unakaribia mwezi mzima shule haufiki.
Hizo taarifa sio za kweli mama. Na wewe mwalimu anaitwa mwalimu nani?
Ni mrefu. Aliniambia kwamba Abigail.
Hapa sasa ndo nimepata kitu. Unajua kwamba mimi nasoma tuition kwa ticha yule? Sasa yule madamu Abigail anamtaka ticha yule. Na ticha hamtaki. Sasa mimi ninavyosoma kule najua mimi natoka naye. Kwa hiyo ndio maana ananifanyia visa. Hata shuleni ananipiga muda mwingine na hanipendi kweli.
Hapo ndo nimekuja kupata picha sasa. Kwa hiyo akaona gia ni ya kuja kukusemea kwangu mwanao hafiki shule.
Ndio.
Walimu wengine wana tabia mbaya sana.
Yule ni mnafiki.
Ila usijali mwanangu. Naomba usome kwa bidii. Na hakika ndoto zako zitaendelea kusimama pale pale. Na kile ulichoniahidi utaenda nacho sawa.
Kwa hiyo mama, wewe ulifikiria ni taarifa za kweli?
Sio kusema nimeamini sana, lakini kama mzazi lazima nilipokee na lazima nilifanyie kazi. Wewe ulitaka nisikuulize? Na ingekuwa kweli wewe.
Silipendi. Ngoja basi mimi nile.
Wewe endelea.
Jiji rafiki yangu, unakumbuka kuna siku nilikwambia nimetongozwa na mkaka hapa kijijini handsome?
Ya, nakumbuka.
Sasa leo nimekuita hapa ili nije nikutambulishe kwake.
Sawa, na mimi nina hamu kubwa sana kumjua shemeji yangu.
Lakini naona anachelewa sana. Sijui kapitia njia gani.
Tuvumilie tu kidogo, wenda yupo njiani anakuja.
Baby, nilikuwa nakusubiria kwa hamu sana Judy. Umemuona?